Amen. Jambo lingine na utengeneza mgogoro, Mwanzo 2:24. Nitamfanyia wawili watakuwa wawili tena bali mwili mmoja. Umoja wa aina tatu. Umoja wa kimwili, yale unaopenda kutendewa umtendee mwenzio. Hatukuumbwa kupendwa, tumeumbwa kupenda. Kupendwa ni kuliwa, kupenda ni kula. Yale usiyotaka kutendewa mtendee mwenzio kwanza. Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipasi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye kujipendeza mwenyewe. Kama yale wewe kama unapenda kuvaa vizuri, mvalishe mkeo awe mke wa mshua. Sio mke wako amevaa skin tight limetoboka. Mvalishe zipu. Kuna magogoro kweli wa kuvalisha zipu. Mwanamke anahangaika kama hana mume, zipu. Ukimfunga zipu unalalamika, hizi zipu nazo zinaita tabu. Mke wako kama hujaangalia nguo anayovaa, akianguka huko barabarani, ukienda hospitali manesi watakupa chupi ya mke wako iliyotoboka. Utasema sio yangu. Beba. Mwenyewe uko smart mke hoi. Mwenyewe uko smart mume hoi. Umoja wa kimwili. Aina nyingine ya umoja wa nafsi. Kuna watu wana mgogoro binafsi wenyewe. Hakuna mgogoro wakati mwingine mwenyewe tu binafsi. Ana mgogoro binafsi, akikaa hivi anasema, hapa mimi nafanya nini hapa? Hivi mwanamume nimepatia au sijapatia? Sasa unamuuliza nani? Mgogoro binafsi ujue niondoke nisiondoke. Hii watoto wa kwangu au sio wa kwangu? Kwani wewe umekuja umeoa ili upate watoto? Hata nyau wanao watoto. Umeoa usimame kama kuhani uiponye nyumba yako. Ezekieli 22:30, kama kuhani uzibe mahali palipobomoka, kwenye familia yao pamebomoka. Kizazi cha tatu na cha nne Bwana anakuweka wewe. Amekuleta siku ya bahati mbaya, utamke neno la uumbaji kwa jina la Yesu jioni ya leo. Umtamkie ndoa yako. Amen. Watu wana mgogoro binafsi ndani ya mioyo, wanacheka nje, wanakenua meno ndani, wana maumivu, wana machozi, wanageukia. Wengine wanalala kila mtu chumba chake. Kuachana ni laana. Kuna watu walitengana, mke chumba chake, mume chumba chake. Mwanamume amekufa siku ya tatu ndio mwanamke anagundua. Ameenda kufungua grocery yake, mwanamume amekufa. Yule mwanamke alitembea barabarani akafa. Barabarani mwezi mmoja alianguka amekufa. Ndoa ni ya Mungu, ndoa ni ya madhabahu. Utasikia watu wasema pande zote mbili zikae. Kwani kikao cha mirathi hiki? Pande mbili anafanya basi ukalale na mama yako kitandani kama pande mbili. Ateremke mkeo avue mama yako nguo ulale naye. Au baba yako ulale naye. Mume ni bora kuliko mtu yoyote. Amen. Pona kwenye nafsi yako kwa jina la Yesu. Tua huo mzigo mzito uliobeba mumeo. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi ituzingao kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Mstari wa 3, mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hiyo watendao dhambi juu ya nafsi zao, wala msije mkachoka mkazimia. Muulize jirani yako, umechoka na nini?